بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Leo tunaangalia juu ya fani nyingine katika fani za somo hili ambazo zinafundishwa darasa la kwanza hadi darasa la saba, nayo si fani nyingine bali ni fani ya akhlaq. Hapa tutaangalia kwa darasa la kwanza. Tunapozungumzia akhlaq, maana yake ni nini? Akhlaq maana yake ni tabia au mwenendo, yote hiyo inaitwa akhlaq. Tabia ndio zinaitwa akhlaq. Na hapa tunapozungumzia akhlaq tunaangalia mwenendo na tabia za Uislamu. Sasa kwa darasa la kwanza, mada ambayo inatakiwa ifundishwe ya kwanza kabisa ni swala zima linalohusiana na usafi. Naamini utakuwa nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho. Tukitazama kama nilivyosema fani hii ya akhlaq, ambapo tunaanza na darasa la kwanza, mada ya kwanza kabisa inayohusiana na usafi. Kimsingi Uislamu ni dini ya usafi. Kila Muislamu yampasa awe safi. Uislamu wa mtu haukamiliki mpaka awe msafi wa mwili, pia awe msafi wa nguo, na pia awe msafi wa mazingira yake. Sasa tukiangalia usafi wa mwili au usafi wa mtu binafsi, jambo la kwanza ambalo mtu anatakiwa kuanza nalo ni kupiga mswaki. Mtoto yoyote aliye safi huwa ana tabia ya kupiga mswaki. Atapiga mswaki kila asubuhi mara tu anapoamka. Pia atakuwa na kawaida ya kulala mchana baada ya kuswali adhuhuri. Akiamka usingizini tu hupiga mswaki kabla ya kufanya jambo lolote lile. Pia mtoto safi hupiga mswaki kila baada ya kula, na mtoto safi hupiga mswaki pia kila mara kabla ya kuanza kutawadha. Na hivyo ndivyo ambavyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo kiigizo cha Waislamu, na kila Muislamu yampasa kumwigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupiga mswaki husafisha meno. Meno ya mtoto ambaye amepiga mswaki wake vizuri yanakuwa ni meupe na safi, na hivyo basi huufanya mdomo wa mtoto huyu usinuke, kwa sababu umepigwa mswaki mara kwa mara, na mtu anayepiga mswaki anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah huwapenda watu wasafi wajitakasao, na watoto wasiopiga mswaki huoza meno na midomo yao. Watoto hawa ambao hawapigi mswaki hutoa harufu mbaya. Hakika watoto wachafu hawapigi mswaki, na hivyo hawapendezi na pia hawapendwi. Hilo ni kuhusiana na swala zima linalohusiana na usafi wa meno. Hebu tuangalie usafi wa mwili. Mtoto safi kila anapoamka asubuhi hupiga mswaki, kisha huoga vizuri kwa sabuni, na baada ya kukamilisha kuoga, anapotoka kwenda shuleni hujitahidi kuwa msafi zaidi, na kila baada ya kazi au michezo mtoto safi huoga. Kwa hiyo huoga kabla ya kulala usiku, na baada ya kuoga mtoto safi huchana nywele zake vizuri. Kwa upande wa watoto wa kike pia nao wanapaswa kuwa wasafi kama kaka zao. Wanapaswa kupiga mswaki na kuoga vizuri mara kwa mara. Wanapaswa kukata kucha zao kila zikiwa ndefu, akianza na mkono wa kushoto kidole cha shahada hadi kidole kidogo, kisha mkono wa kulia kidole kidogo hadi kidole gumba, na humalizia kidole gumba mkono wa kushoto. Pia mtoto wa kike husuka vizuri nywele zake, na kweli watoto wa kike na wa kiume ni watoto wazuri sana endapo wanakuwa safi, na Allah huwapenda watoto wazuri wajitakasao. Kila siku ya Alhamis asubuhi, mtoto wa kike au wa kiume hukata kucha zake za mikononi na miguuni, kwani ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe tunafanya hivyo. Na mtoto safi wa kiume au wa kike akienda haja huwa mwangalifu ili asijipakaze najisi. Hujitahidi mtoto safi kujitwaharisha vizuri kwa maji, na tukijua kwamba najisi ni uchafu mbaya sana, na mtu mwenye najisi mwilini au katika nguo haruhusiwi kuswali. Hivyo basi hujitwaharisha vizuri kwa maji, wakati tukijua kwamba najisi ni uchafu mbaya sana, na mtu mwenye najisi mwilini au katika nguo haruhusiwi kuswali. Watoto wachafu wasiopiga mswaki, wasiooga mara kwa mara, wasiochana nywele zao na wasiokata kucha zao hawapendwi na walimu wao, hawapendwi pia na marafiki zao, hawapendwi na watoto wenzao, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi watu wasiojisafisha na kujitakasa. Mtoto safi wa kiume wa darasa la kwanza hajaweza kufua vizuri nguo, basi hujitahidi kuwa msafi, na hivyo hachafui ovyo nguo zake. Mama yake humfulia vizuri nguo zake au dada yake na kuzipiga pasi. Mtoto akivalia nguo zake ambazo zimefuliwa vizuri hupendeza sana. Mtoto huyo wa kiume au wa kike akienda haja huwa mwangalifu sana ili asipakaze nguo zake najisi. Nguo yenye najisi ni nguo chafu hata ikiwa inang'ara. Nguo yenye najisi haifai kusalia. Kwa mtoto wa kike ambaye ni wa darasa la tatu au darasa la pili, lazima awe hodari, anaweza kufua nguo zake vizuri na kuzipiga pasi, na kila mara huvalia nguo safi na kupendeza kila mara, na huwa mwangalifu naye nguo zake zisifikiwe na najisi. Allah anawataka Waislamu wavalie nguo safi na nzuri. Anawataka wavalie nguo nzuri zaidi kama ambavyo mtoto wa kike anavyopaswa kuwa. Mtoto ambaye ni hodari sana anaweza kufua nguo zake vizuri na kuzipiga pasi, basi huyu anapendeza zaidi, na kila mara huvalia nguo safi na hupendeza kila mara anapotakiwa kufanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika Qur'ani kuwa safi kama alivyosema katika Surat Araf aya 31. Surat Araf ni sura ya 7 kwenye aya 31. Mwenyezi Mungu anasema, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, yani enyi wanadamu, chukueni mapambo yenu katika kila sala. Kwa lugha nyingine, inatakiwa kila tukienda kusali tuwe wasafi. Kwani usafi una faida gani? Ni zipi faida za usafi? Ni nyingi, lakini hapa tutataja baadhi na ninyi utaongezea mwenyewe. Moja katika faida ya usafi ni kwamba mtoto safi hupendeza. Pia faida nyingine ya usafi ni kuwa mtoto safi hupendwa na watu. Na faida nyingine ya usafi ni kuwa mtoto safi huwa na afya njema. Na jambo jingine ni kuwa mtoto safi huwa ni mwenye furaha, na pia mtoto safi Hupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo faida ni nyingi, lakini hizi ni baadhi tu ya zile ambazo tumekuletea katika kipindi chetu cha leo. Katika kipindi hiki tumeangalia mambo makubwa mawili. Tumeangalia usafi wa mwili ambao unapatikana kwa mtu kuoga mara kwa mara, na vile vile kupiga mswaki, lakini vile vile kuchana nywele zake, kupaka mafuta na kadhalika. Huo ni usafi ambao unatakiwa, na usafi huo pia inatakiwa kila wakati tujiepushe na aina zote za uchafu ambazo zinaitwa najisi. Kwa hiyo muda wote unatakiwa uwe safi katika mwili na vile vile safi katika nguo zako. Hadi kipindi kijacho ambapo tutaangalia juu ya vyakula halali na vizuri. Na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.